Katika kuendelea kufikia wananchi wa makundi yote, mgombea wa urais visiwani Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amekutana na chama cha walimu kwa niaba ya walimu wote visiwani humo. Akisoma risala kwa mgeni rasmi Saif Mohamed Saif, ameelezea namna umuhimu wa walimu ulivyo kwa jamii.
Mwalimu anacheza na akili ya mwanadamu, jambo ambalo ni hatari sana. Hebu tujiulize maswali haya mawili kwa ufupi. Watu wangekuwaje? Wangeishi vipi bila kuwepo mwalimu? Taifa nalo lingepata maendeleo gani bila ya uwepo wa mwalimu? Kuna mwanafalsafa mmoja amesema kuwa ukitaka taifa lenye wasomi, wekeza katika elimu. Na kuwekeza katika elimu ni kuwajali walimu. Kwa sasa kazi hii imekuwa ni chaguo la mwisho kwa vijana wetu, na kazi ya walimu imekuwa ni yenye kudharaulika. Lipo swali la kujiuliza, kwa nini imefikia hatua hii?
Akizungumza kwa niaba ya walimu waliofika ukumbini hapo, katibu mkuu wa chama cha walimu Musa Tafurwa ameelezea changamoto wanazozipata walimu visiwani humo Zanzibar.
Tulimuomba dokta, tukamwambia tunaomba utuongezee hili na tufanyie percentage ya angalau 50% ya mshahara wake uwe ndo NPA yake, impe moyo na mazingira ya kufanya kazi. Lakini yeye akatuambia yeye hana tatizo. Alitujibu hivyo, mimi sina tatizo kuongeza, lakini ninachokuombeni vuteni subra na nakuombeni muongeze bidii niione nitakupeni. Sasa sisi tunaamini kama si hii corona basi mheshimiwa angelikuwa amelifanya hili. Sasa ni taklifa, maana kurithisha deni inakuwa kidogo, lakini mheshimiwa, kama itawezekana, naomba hili nalo pia ulichukue uliendeleze. La tatu katika hayo ya kurithi ni agizo la kukutana kati ya chama cha walimu na Wizara ya Elimu. Katika mkutano huo huo, baada ya walimu kueleza changamoto walizonazo, mkururu wa changamoto, na huwa hatuzishi, tunasema baadhi tu. Mheshimiwa Rais akaelekeza akasema, kutokana na haya niliyoyasikia, naagiza Wizara ya Elimu na ZATU mkutane angalau mara mbili kwa mwaka. Angalau mara mbili kwa mwaka. Agizo hili alilisisitiza mara mbili nyingine. Alilisisitiza wakati wa mwezi wa Mei, wakati wa May Day Pemba mwaka 2018, alilisisitiza, alilirudia. Alipokuwa na mara pili alipolisisitiza, alipokuwa anazindua grant, huu mpango wa ZISP kupewa skuli grant, akalisisitiza tena. Sasa mheshimiwa, kwa bahati mbaya agizo hili halikutekelezwa kikamilifu.
Naye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Abdallah Sadala amewapongeza walimu kwa kazi nzuri wanaoifanya kwenye jamii.
Sisi hatukamati skurubu wala hatuendeshi meli wala haturipea. Sisi ni wahudumu wa jamii, na ni ukweli usiopingika, urithi huu unaokwenda, sote sisi ni matunda ya walimu. Hata nyinyi wenyewe walimu ni matunda ya walimu wenzenu. Ukitaka kufaidi uchungu wa mwalimu, basi we funga skuli alau kwa siku mbili tu, siku mbili tu funga skuli. Vipofu wanasema ukitaka kujua siri ya kutokuona, funga macho alau kwa dakika mbili tu hivi, alafu utembee. Hongereni walimu, yani kwa kweli ni jambo ambalo linaingia moyoni.
Nao baadhi ya walimu wa mikoa ya Unguja waelezea changamoto zao.
Ukikuta walimu wanaenjoy katika kazi yao, ukikuta walimu maisha yao yako vizuri, ukikuta walimu wanaipenda kazi ile, ukikuta walimu basi wanafanya vizuri mashuleni, basi katika nchi hiyo elimu imepanda sana. Na ukikuta skuli hii, ukikuta katika nchi hiyo walimu wanalea kiunja, anakwenda skuli amevaa ndara, anakwenda skuli hajapiga pasi, anakwenda skuli anaingia darasani lakini anawaza nyumbani hajaweka kijio, basi katika nchi hiyo maana yake elimu iko chini sana.
Mheshimiwa, katika wilaya yangu au katika Zanzibar nzima tuseme kwamba tunapokea checklist kutoka NECTA, sisi walimu wa science tunapokea mwanzo wa mwaka, lakini vifaa vile hatuna mashuleni. Siku moja kabla mtihani ama wiki moja kabla mtihani vinakuja vifaa vile kutoka wizarani. Hapa total wanafunzi kwamba hawapati mazoezi ya kutosha juu ya vifaa vya science.
Pili, Tuweke uzio. Leo hii tushachangisha, tunasimba msingi, tunazuiwa eneo letu wenyewe toka 45 skuli ya Kiembe Samaki imeanzishwa mpaka leo anatokea mtu hili darasa hii hapa sehemu anasema yake, inakuwaje ardhi? Kwa hiyo upambane na watu ardhi na hatimiliki tunaziomba. Asante.
Asante.
Baada ya kusikiliza changamoto za walimu, mgombea urais Dr. Mwinyi alikuwa na haya kusema.
Tukitaka ufumbuzi, basi tufanye technology integration katika ufundishaji. Itawavutia vijana. Na mimi nakubaliana naye. Sasa hivi tumefikia karne ambayo ni ya technology. Kila kitu ndani yake kuna technology, ikiwemo kufundisha. Kwa hiyo ni vyema na sisi sasa tukaingia katika utaratibu mpya, teknoloji mpya katika ufundishaji. Moja, itavutia vijana kweli, lakini pili, itatupunguzia changamoto tulizokuwa nazo. Kuna changamoto nyingi zinahitaji fedha nyingi kwa sababu hakuna teknoloji. Tukitumia teknoloji tutapunguza mahitaji ya fedha kila sehemu. Kwa hiyo hili ni sehemu ambayo tutaiangalia kwa makini sana ili tuweze kuendana. La mwisho ni hili la uvamizi wa maeneo ya shule. Dadangu hapa amezungumza kama shule hii ina eneo toka mwaka 45. Leo mnataka kuweka uzio, anakuja mtu anasema hii sehemu ya mtu binafsi. Hapo kuna kasoro kubwa. Kuna kasoro kubwa. Kuna kasoro kubwa. Ndio hayo hayo tunayosema. Itakuwa mtu kashakula fedha anataka kumpa mtu. Rushwa. Hiyo ni rushwa. Na tunaambiwa sisi kwamba hata kama eneo ni la mtu binafsi, lakini serikali inalitaka kwa ajili ya maslahi ya umma, maslahi ya wengi, mnalichukua.